Lionel Messi alicheza mbele ya watazamaji 88,966 siku ya Jumapili, na tena ikitajwa kwamba imevunja rekodi kwa kipindi cha miaka 28 iliyopita. Kwa hiyo wao ndio ambao wanaongoza mpaka hivi sasa. Ni mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Lusail kaskazini mwa Doha, uwanja ambao unatarajiwa kupigwa mtanange hapo wa fainali, yani mechi ya fainali tarehe ya 18 mwezi wa 12 mwaka huu 2022, na imeelezwa kwamba mara ya mwisho watu kujaa kiasi hicho ilikuwa ni mwaka 1994 huko Marekani, ambapo waliingia watu 91,000 huko Rose Bowl, Pasadena, California. Watu walikuwa na kushuhudia mechi kati ya timu ya taifa la Brazil pamoja na timu ya taifa la Italia, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0, na kisha baada ya hapo Brazil wakaibuka na ushindi kwa penalty. Sasa idadi ya mahudhurio ya Qatar haiko katika 30 bora za mechi za muda wote katika kombe la dunia kwa maana ya kujaza mashabiki. Umati mkubwa zaidi ulikuwa ni 173,850 ndani ya uwanja wa Maracana huko Rio de Janeiro mwaka 1950 mara baada ya Uruguay kucheza dhidi ya Brazil na kupata ushindi wa bao 2-1 katika mchezo wa mwisho wa mashindano hayo. Viwanja vingine vilivyoko katika orodha ya 30 bora ni uwanja wa Azteca ulioko Mexico City, uwanja wa Wembley wa London na Camp Nou wa mjini Barcelona. Kwa hivyo kwa ufupi, mechi ambayo imejaza watu wengi zaidi kwa michuano hii ni hiyo iliyochezwa Jumapili iliyopita kati ya Argentina pamoja na timu hiyo ya Mexico. Na mtazamo wote, weka komenti yako hapo chini.